Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi daa ila sidqi wal adl wa harrama adh-dhulma ala nafsihi wa ja'alahu bainana muharraman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-hakam al-adl wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Ama ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza jalla wa ta'atihi. Enyi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwahusia ndugu zangu, lakini pia kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake hapa duniani na siku atakapoondoka kwenda akhira ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu katika imani, leo hutuba yetu itakuwa na anwani inayofuata: qaulu zur, ushahidi wa uongo. Leo hii ndugu zangu katika imani, swala hili katika jamii limekuwa ni jambo la kawaida, kwamba mtu kusema uongo kujipatia kipato, kusema uongo ili labda apate cheo fulani au apate kazi, ni jambo ambalo limekuwa ni la kawaida katika maisha ya wanadamu sasa hivi, bila ya kuangalia kwamba miongoni mwa madhambi makubwa ni jambo hili la mtu kushuhudia uongo, saa nyingine wa kuvunja heshima ya mtu mwingine, kudhulumu mali ya mtu mwingine. Mtu anaona ni jambo la kawaida kabisa. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fa an Abi Bakr radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Bakr Allah subhanahu wa ta'ala ameradhi amesema, kunna inda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqal, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia maswahaba akiwepo Abu Bakar Siddiq, ala unabbiukum bi akbaril kabair, akasema tambueni nisikufahamisheni miongoni mwa madhambi makubwa. Mtume akasema alishiraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huququl walidaini, na kuwatendea ubaya na kuwaasi wazazi wawili. Ala wa qawlu zur, Mtume akasema tambueni na kusema uongo, kauli ya uongo. Ala, tambueni wa shahadata zur, na kutoa ushahidi wa uongo. Wa kana muttakian, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anasema maneno haya alikuwa ameegama kidogo katika nguzo ya msikiti, fajalasa, akakaa sawa sawa. Famazala yukarriruha, hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyakariri maneno haya, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, hatta qulna, mpaka tukasema latahu sakata, lau angenyamaza, kuonyesha namna gani jambo hili lilivyokuwa baya mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameegemea kwenye nguzo, lakini akakaa sawa sawa na akayarudia haya maneno mpaka maswahaba wakasema, wakatamani kwamba lau mtume angenyamaza kutokana na kuyakariri yale maneno. Lakini hebu tujiulize, mimi na wewe, tumetoa ushahidi wa uongo mara ngapi watu wamedhulumiwa haki zao? Tumetoa shahidi wa uongo mara ngapi ndoa zimeharibika? Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa madhambi makubwa ni jambo hili la mtu kutoa ushahidi wa uongo na kusema maneno ya uongo.
Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, jaat shari'atu alislamiyati bitahrimi an-nufusi wal amwal wal a'rad. Fa fi hadithi, imekuja katika sheria ya Kiislamu kuharamisha kuua nafsi, kudhulumu mali, kuharibu heshima ya mtu. Imekuja katika hadithi, kullu muslimun ala muslimin, kila muislamu juu ya muislamu mwingine haramun damuhu, ni haramu kumwaga damu yake. Yani muislamu kumwaga damu ya ndugu yake muislamu, jambo hilo ni haramu. Wa irduhu, na kuvunja heshima yake, wa maluhu, na mtu kuchukua kwa dhulma mali ya muislamu mwenzie. Unaweza ukajiuliza imekuwaje kwamba kaulu zur na kuvunja heshima ya mtu, kudhulumu mali ya mtu, kumwaga damu ya mtu inahusiana vipi? Tutafahamu mahusiano yake yakoje, ili ionekane wewe unayeshuhudia uongo unaweza ukamwaga damu ya mtu ndugu yako Muislamu. Kwa kushuhudia uongo unaweza ukamdhulumu ndugu yako Muislamu. Kwa kushuhudia uongo unaweza ukadhulumu haki na heshima ya ndugu yako Muislamu. Wadaati shari'atu al-mutahhara ila al-adl wal-insaf, imetulingania sheria iliyokuwa tahara kabisa kufanya uadilifu, kuwa waadilifu na kuwa wakweli. Waharramati dhulma, sheria imeharamisha kudhulumu, imeharamisha kudhulumu bishatta turqi wal asalib, kwenye njia mbalimbali na sababu, mapito mbalimbali yatakayomfanya mtu aweze kudhulumu. Kila njia unaiona wewe, kila sababu inayokupelekea wewe kudhulumu, sheria imekataza sababu hiyo. Wa anna min adh-dhulmi wal ithmi al-azim, hakika katika dhulma na madhambi makubwa kabisa, shahadatu zur, ni mtu kushuhudia ushahidi wa uongo, ni katika dhulma kubwa. Allati, ushahidi wa uongo ambao jamaa Allahu bainaha wa baina a'zama dhanbin, ushahidi ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake amekusanya ushahidi wa uongo na kati ya madhambi makubwa mno usi Allahu bihi, yale ambayo ameasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akachukua yale madhambi makubwa akayaunganisha na kaulu zur, kuonyesha kaulu zur naye ni katika madhambi ambayo ni makubwa. Wa huwa shirku bihi, naye ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipotaja kaulu zur akazungumzia kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah. Faqarana Allahu jalla wa ala bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha kati ya shahadatu zur pamoja na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara bijtinabihima jami'an, na Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha watu wote waweze kujitenga kaulu shahadatu zur pamoja na ishiraki billah, na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu yaqul, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fajtanibu rijsa min al-awthan, jiepusheni na najisi ya masanamu, wajtanibu qaula zur, na jiepusheni na kauli ya uongo, ushahidi wa uongo. Faqarana baina ibadati al-awthan, Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha kati ya ibada ya kuabudia masanamu wa baina shahadati zur, na kati ya kutoa ushahidi wa uongo, li'adhamiha, kwa sababu ya ukubwa wa madhambi ya vitu hivyo.
Ndio maana ameviunganisha aliposema fajtanibu rijsa min al-awthan, jiepusheni na ibada ya masanamu, wajitanibu qaula zur, na jiepusheni na ushahidi wa uongo, kuonyesha hivi vitu vyote ni vikubwa na vina madhambi makubwa mno. Waqad akhbara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi annaha min akbar al-kaba'ir, hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitolea habari kwamba ushahidi wa uongo ni katika madhambi makubwa. Wakarara dhalika mararan, na akakariri katika kuyasema maneno hayo mara nyingi. Wajasa baada an kana muttakian, na alikaa mtume vizuri baada ya kuwa aliegama. Ihtimaman binahyi anha, kutilia umuhimu kwamba jambo hili watu hawatakii kulifanya. Ndiyo maana akakaa sawa sawa kuonyesha jambo hili ni kubwa mno, watu wanatakiwa wajiepushe nalo. Sasa tunaposema shahadatu zur, nini maana shahadatu zur? Hii shahadatu zur ambayo mtu akiifanya anaweza akavunja heshima ndugu yake Muislamu, anaweza akadhulumu mali ya ndugu yake Muislamu, anaweza akamwaga damu ya ndugu yake Muislamu. Wa maana shahadatu zur, na maana ya kushuhudia ushahidi wa uongo, huwa an yashhada al-insanu bima la yatahaqqaqu, ni jambo ambalo mwanadamu kutoa ushahidi kwa kitu ambacho hakina uhalisia, si cha kweli. Au yashhadu bikhilafi alwaqai, au mtu akaamua kutoa ushahidi kinyume na ule uhalisia wa jambo lenyewe, walhaqiqati, na jambo lenyewe uhalisia wake ulipotokea. Yaani mtu jambo lilitokea hivi, yeye akatoa ushahidi kinyume na jambo lilivyokuwepo. Fayabihu shahadatahu, kwa hiyo sasa kwa ushahidi wake huo unahalalisha ushahidi wake, ma haramatuhu shari'atu, kile ambacho sheria kimeharamisha. Kwa sababu mtu amekuja anasema huyu bwana kanidhulumu hela yangu, wakati ya kumdhulumu pesa yake, bali anataka yeye ndiyo kumdhulumu yule anayemshtakia. Alafu anakuita wewe, huyu ndiye shahidi yangu, wakati ananidhulumu huyu bwana alikuwepo, na wewe ukashahidia kweli bwana huyu alimpa shilingi 100,000 na akasema atamletea, lakini hakumpa, na mimi nilikuwepo. Maana yake yule akitoa 100,000 kumpa huyu, maana yake wewe umesaidia kudhulumu mali ya yule bwana, kumsaidia ambaye anayedhulumu. Ndio maana kusema fayabihu shahadatahu, ule ushahidi wake unatoa uhalali sasa, ma haramatuhu shari'atu, kile ambacho sheria kimeiharamisha. Katika nini? Minal a'rad, katika heshima za watu. Watu wanatoa heshima zao, wanawadhalilisha watu kwa kutoa ushahidi wa uongo, na wewe ukasema kweli wakati sio kweli, unavunja heshima ya mtu. Jua hapo umetoa ushahidi wa uongo na umeingia katika madhambi makubwa. Wa amwalan, lakini pia vile vile wal amwal, na mali, kama nilivyotoa mfano hapo. Unaitwa mahakamani, mtu kafoji hati ya nyumba ili amdhulumu mwenye mali yake. Kwa hiyo anakwenda mahakamani, unaitwa wewe, na wewe unajua nyumba ile ni ya mzee Salumu ya kwake, lakini kwa sababu ya kutaka pesa ukaenda mahakamani ukasema bana, huyu sio ya kwake, alimuuzia, huyu ndio mwenye nyumba yake. Mzee Salumu akakosa nyumba yake kwa sababu ya ushahidi wako wewe. Unakuwa umehalalisha kile ambacho kimeharamishwa na sheria, ambacho ni dhuluma ya kumdhulumu mtu haki yake. Sasa wewe angalia vitu vingapi ambavyo umevitolea ushahidi ambavyo ni vya uongo, watu wamedhulumiwa mali zao. Wanufus, lakini kumwaga damu za watu na nafsi vile vile, kuondoa nafsi. Unatoa ushahidi, matokeo yake yule uliyemtoa ushahidi kwa dhulma akauawa, chanzo ni wewe.
Maana yake wewe umefanya dhulma, na dhulma hii lazima uilipe siku ya Kiyama. Lakini haitoshi, wayugharriru alhukam, huu ushahidi wa uongo unawadanganya mahakimu. Hakimu yeye anaangalia ni ule ushahidi ambao wewe unaotoa. Shahidi wako yuko wapi bwana? Lete mashahidi wawili hapa. Kweli wanakuja mashahidi wawili, lakini kumbe hawa mashahidi wawili ni mashahidi wa uongo. Wewe ndio umewapanga. Kwa hiyo wanatoa ushahidi pale. Hakimu yeye kwenye jambo hilo hakuwepo. Kwa hiyo yeye anatoa hukumu kulingana na ushahidi uliokuwa pale mahakamani. Anampa haki ambaye asiyestahiki haki kupitia ushahidi wako wewe wa uongo. Lakini pia ushahidi wa uongo unawadanganya waulata al-umur, wale wanaosimamia mambo. Upo kazini kwako, huyu ndio nilomuona amechukua. Unatoa ushahidi kwa kiongozi mkuu pale kazini kwako, ili yule bwana afukuzwe kazi kwa sababu nafasi ile unaitaka wewe. Utakuwa umemdhulumu yule bwana haki yake. Na haya yapo yanafanyika kila siku, na wala mtu haoni shida, na ni Muislamu anakuja msikitini. Ndugu zangu, ushahidi wa uongo yaj'alu al-haqqa batila, ushahidi wa uongo unafanya haki kuwa ndio batili, walbatila haqqan, na batili kuwa ndiyo haki. Wakad yakhudhu an shahadatihi malan muharraman alayhi. Kwa hiyo sasa huenda huyo mtu atakuwa anachukua juu ya ule ushahidi wake wa uongo mali juu yake kwa haramu, kwa sababu ametoa ushahidi wa uongo akapewa zile mali, maana yake kachukua mali kwa njia ya haramu kupitia ushahidi wa uongo. Fakam jalabat shahadatu zur min ash-shurur, mara ngapi ushahidi wa uongo umeleta matatizo na shari mbalimbali. Wa uqaati fil masaib, lakini ushahidi wa uongo ukawatumbukiza watu katika misiba mbalimbali. Sote tunafahamu watu leo hii wanaweza wakagombana ndugu kwa sababu tu ya ushahidi wa uongo, maneno ya uongo. Mtu na mkewe wanaweza wakaachana kwa sababu tu ya mashahidi ya ushahidi wa uongo. Ndugu zangu, wakam sulibat biha al-amwal, mara ngapi kwa ushahidi wa uongo zimeporwa mali za watu. Na sisi sote ni tunashuhudia leo hii katika jiji letu la Dar es Salaam, watu wangapi wamedhulumiwa nyumba zao za haki kabisa. Anajua nyumba hii nimeachiwa na baba yangu, nimerisi kwa baba yangu, lakini anatokea mtu fulani anajifanya yeye ni mjanja, anaandaa mashahidi wake, anakwenda mahakamani, anashinda, anasema nyumba hii ni ya kwangu, na mwenye nyumba yake yule anaondoka. Na sote tunayaona haya, sio nyumba tu, mashamba, mali zingine, watu wanadhulumiwa. Na inawezekana baadhi ya miongoni mwetu tumo kwenye jambo hili, na tunakuja msikitini tunasema astaghfirullah. Anasema mara ngapi sulibat biha al-amwal, mali zimepolwa kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Wadhaat bisababiha huquq, na zimepotea kwa sababu ya ushahidi wa uongo haki za watu. Mara ngapi watu wanapoteza haki zao kwa ushahidi wa uongo. Wewe ndugu yangu Muislamu, unaacha kuliogopa hili, Unaangalia maslahi ya duniani. Umepewa milioni 2, milioni 2 zitakufikisha wapi? Utakula mpaka lini? Ukifa utaondoka na milioni 2 zako. Ufikirie pale kaburini hali yako itakuwaje? Shahada tazur, tujiepushe na shahada tazur, kwani ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilizungumza hali ya kuwa amechegama kwa kutilia mkazo, akakaa sawa sawa na akalirudia mara nyingi. Ndugu zangu, wa inna fi shahadati zur thalathatu athar, katika kushuhudia ushahidi wa uongo kuna madhambi matatu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza jalla wa ta'atihi. Enyi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mara ya pili mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwahusia ndugu zangu, lakini pia kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika hotuba yetu ya pili yenye anwani inayosema shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Wa inna fi shahadati zur thalathatu athar, katika kushuhudia ushahidi wa uongo kuna madhambi matatu. Mtu anapotoa ushahidi wa uongo ajue ndani yake yamekusanyika madhambi matatu. Al-ithmu al-awwal, dhambi ya kwanza ambayo inapatikanika katika ushahidi wa uongo, kaunuha ma'asiyati wa ithma, ni kule kuwepo kwake mtu anapotoa ushahidi ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na ni madhambi. Hiyo ni kosa la kwanza. Ile mtu kutoa ushahidi wa uongo ni kumwasi Allah, lakini pia ni dhambi kutoa ushahidi wa uongo. Min al-akbar al-awthan, lakini pia ni katika madhambi makubwa, yani katika makosa makubwa al-kabair, na madhambi makubwa. Fabiha yudhlamu al-insanu nafsuhu, kwa ushahidi wa uongo anadhulumiwa mwanadamu nafsi yake kwa kuuawa. Mtu anatolea ushahidi, bwana ndo huyo ameua, na yeye akauawa. Maana yake wewe umemdhulumu yule nafsi yake kwa kutoa ushahidi wa uongo ambaye hakuhusika kwenye lile jambo. Ndiyo maana ikaitwa ni katika madhambi makubwa. Likadhihi waftiraihi, hiyo inakuja kwa sababu ya kusema kwake uongo na kuzusha, kumzushia yule mtu kwamba akamwambia ameua wakati hajaua.
Na mtu akishatoka ushahidi ukathibitika, manake hukumu inayofuata aliyeua na yeye anauawa. Lakini yule mtu hana habari nalo. Alithmu thani, jambo la pili, i'anatu dhalimi ala dhulmihi. Dhambi nyingine mtu anapotoa ushahidi wa uongo ni kumsaidia mwenye kudhulumu juu ya dhuluma yake. Kwa hiyo inaonekana wewe umemsaidia yule kumdhulumu mwenye haki yake. Haithu yashhadu lahu, pale ambapo yeye alipomtolea ushahidi, wayusaiduhu ala akli amwali nasi bilbatil, na akamsaidia mwenye kudhulumu kula mali za watu kwa batil, wa ibahati ma hurrima alayhi min huquqihim, na akafanya ni halali kile ambacho kimeharamishwa juu yake kutokana na haki zao. Kuchukua mtu mali yake ni haki yake. Sheria imeharamisha kuchukua haki ya mtu pasipo na haki iliyokuwa ya kisheria, ni haramu. Kwa hiyo wewe umehalalisha kwa ushahidi wako wa uongo mtu achukuliwe kilichokuwa chake. Wal ithmu thalith, na dhambi ya tatu, khadhalanu almadhlumi haythu yu'khadhu bihadhihi shahada maluhu wa irduhu wa damuhu fayubna alqadhi alayhi hukmuhu. Kinachokuja pale ni kuachwa kutelekezwa, khadhalanu almadhlum, kutelekezwa yule mwenye kudhulumiwa ndio mwenye haki yake, lakini pale anatelekezwa sasa, anakuwa hana wa kumsaidia. Ilikuwa wewe mwenye kutoa ushahidi ndio useme bwana, mimi hata sijui wala sikuwepo mimi, huyu ameniambia tu niende nitoe ushahidi, lakini mimi sijui mambo yalivyo. Utakuwa umemsaidia yule mtu mwenye haki yake. Haithu yu'khadhu bihadhihi ash-shahadatu mali, pale ambapo inachukuliwa mali yake kutokana na ushahidi huu wa uongo, anakuwa katelekezwa. Wa irdhuhu, na inachukuliwa heshima yake, wa damuhu, na mali yake. Fayubna alqadhi alayhi hukmuhu, kwa hiyo kadhi atajengea hukumu yake juu ya ule ushahidi wa uongo, kwamba hapa kutokana na ushahidi uliokuwepo huyu anastahili naye auawe. Hapa kutokana na ushahidi uliokuwepo mali hizi ni za huyu bwana fulani, kwa sababu yeye ndo ameangalia ushahidi ulioletwa mezani kwake. Lakini ukweli unajua wewe umenunuliwa. Sasa unapofanya hivyo, jua kuna malaika wanaandika hayo matendo yako. Tumalizie kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekwenda mahakamani, umewatengeneza mashahidi wako kudhulumu haki ya mtu, haki ukaipata mahakamani, ukapewa kwa njia hiyo ya dhuluma uliyoipanga mwenyewe. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini anatuambia. Wewe ambaye kama ushawahi kufanya jambo hilo na mpaka leo mali bado unayo, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa fi hadithi anhu radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallama annahu qala, hakika Mtume amesema, ana basharun mithlukum, mimi ni kiumbe mfano wenu, sio malaika wala sio mimi ni jini, ni kiumbe mfano wenu nyinyi binadamu. Falaalla ba'dukum, basi huenda baadhi yenu, an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, hoja yake ikawa imeshinda kushinda hoja ya mtu mwingine, kwa sababu Mtume yeye ndo kadhi. Kipindi cha uhai wake analetewa mashtaka, anapoletewa mashtaka anahitaji ushahidi. Kila mmoja atajieleza mbele ya Mtume. Sasa anasema mnaponiletea mashtaka yenu, inawezekana mmoja wenu kujieleza kwake kukashinda, kukaonekana ndiko sahihi. Faaqdha lahu ala nahwi ma asma'u, na mimi sasa Kutokana na kusikiliza zile hoja zake nikatoa hukumu kwa huyo ambaye aliyeshinda hoja zake kwa kile niliposikiliza mimi. Sasa nasema faman qadaitu lahu fi mali akhihi bighairi haqqin, itakapotokea yeyote miongoni mwenu nikahukumia kwake yeye kwa mali ya ndugu yake pasi na haki, ila tu kwa sababu yeye kaweza kujieleza na mimi nikampa haki hali ya kuwa siyo haki yake, fala yaakhudhu, basi asichukue haki hiyo, asichukue haki hiyo. Fa innama, hakika hapana jambo lingine, aqta'u lahu, wakati huo nimempa haki hiyo na yeye akaichukua na aliyekuwa sio haki yake, na kuwa nimemkatia yeye qit'ata minan nar, kipande cha moto anakuwa anatembea nacho kwa kuchukua haki ya ndugu yake Muislamu. Mtume anasema wewe ukajifanya mjanja, unajua kuongea, unajua kujieleza, ukadhulumu mali ya ndugu yako, basi tambua, Mtume anasema ile mali uliyoibeba umebeba kipande cha moto wa Jahannam. Siku ya Kiyama utakuja ukuunguze. Ndugu zangu, mada ni ndefu na muda utoshi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue hapo tuone madhara ya ushahidi wa uongo ili tujirekebishe, watu wasiweze kuvunjiwa haki zao, kuvunjiwa heshima zao, kumwagwa damu zao. Ndio maana sheria ikaharamisha kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wa kweli katika vitendo vyetu na maneno yetu na ushahidi wetu. Wa'lamu ya ibadallah anna Allah amarakum bisalati wassalami ala nabii.